Vipi mtazamaji wa VOP Online TV, karibu katika kipindi chako cha Talk to Me. Lakini leo tupo na msanii ambaye ameact katika films ya Mawio. Nikwambie tu mimi naitwa Ashley, lakini baki hapo hapo katika runinga yako ya VOP Online TV. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube. Mambo vipi?
Kama kaa uko poa.
Nashukuru. Unaionaje siku ya leo?
Siku zote naona ni nzuri tu. Ya, mimi ni model. Mimi nafanya fitness, commercial and runway model.
Okay.
Kwa ukija kwenye uigizaji nafanya, ukija kwenye nyimbo as a video king nafanya, ukija kwenye runway na runway model pale, ukija kwenye matangazo na commercial model.
Oh. Okay.
So nimekamilika.
Ni mtu wa maajabu sana. Vyote umeshika wewe unaviweza?
I think so. I know how to pose, I know how to walk.
Kweli? Ama unaweza kutuambia historia yako ya films umeanzia wapi ama kwa mwaka gani? Kiufupi.
Ni muda kidogo mimi lakini nilikuwa nilianzaga Black Hood Africa.
Okay.
Black Hood Africa nilidirectiwa na rafiki yangu, naye pia ni mwanamitindo lakini sasa hivi ni askari.
Ndio. Yeah.
Anaitwa Alibariki Lema. Alikuwa chini ya uongozi wa Black Fox Africa. So nikafika Black Hood Africa nikafanya nao kazi kama mwezi.
Ndio.
Lakini nilikuwa sijapata ninachokitaka.
Kwa nini?
Yaani niliamini nikifika Black Fox Africa, no Black Hood Africa, nitapata labda matangazo mengi, nitapata labda kujulikana kwa haraka, lakini ikawa sio hivyo.
Yeah. Okay.
Nikapata plan B ya kujiunga na Black Fox Africa baada ya Black Hood Africa.
Ndio.
Nilipojiunga na Black Fox Africa ikaniwa wepesi kupata tangazo mapema sana.
Ndio.
Nakumbuka nilipata tangazo la Baga 53, wale wapo sehemu nyingi nafikiri Man City, Upanga na sehemu nyingine. Lakini nilikaa Black Fox kwa muda mrefu kidogo, at least kama miezi 6 au 7. Nilipata connection nyingi, lakini kuna kukua. Kwa kuna muda ulifika nikaamini tu mimi naweza kuhandle, yani kwamba kutafuta kazi, kupata na kufanya naweza. Ikanifanya nitoke Black Fox nijitegemee
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia sasa hivi upo katika sanaa.
siku zote.
Okay. Je, ni kitu gani ambacho kilichokusukuma mpaka ukaamua mimi sasa hivi nataka kuingia katika hii sanaa?
Mimi moja kitu ambacho kilinisukuma, sikudanganya, nilikuwa naona watu wengi hawafanyi ambavyo mimi ninavyotaka kufanya.
Yeah. Ndio.
Yaani nilikuwa nikiangalia kwenye labda kipindi cha TV, yaani naona wanavyofanya, lakini naamini mimi nikifanya nitafanya kwa ukubwa.
Ndio.
Yaani nilikuwa na passion.
Ndio.
Kwa mfano ndugu mwigizaji, wakati uko mdogo, mtu akiigiza sababu ni passion yako, unakuwa unaona kwamba huyu bwana anakosea angefanya hiki.
Ni kweli.
Sasa same na mimi.
Ndio.
Nilikuwa nikiona mtu akosea labda kwenye runway, kwa sababu kwenye runway tuna vitu vingi tunaviangalia.
Ndio.
Tunaangalia focus, tunaangalia yani confidence, unipata.
Ndio.
Sometimes naweza nikaangalia labda runway labda Tanzania Fashion Week, Tanzania Fashion. Unakuta labda kuna model anatembea lakini sio vizuri.
Ndio.
Yaani anatembea vile ambavyo ninavyotaka. Kwa kile kitu nikaa nakiangalia, lakini pia kuna mablaza walini inspire.
Okay.
Mfano nisio mwongo, one of the blaza ambayo alini inspire sana ni Kalisa.
Yeah.
Kalisa alini inspire sana kwa kweli, kwa sababu ndio jina ambalo nilikuwa nalisikia mara kwa mara kwenye masikio yangu. Nataka kuwa model kama nani, kama Kalisa, kama nani, tunajua eh?
Yeah.
Yeah, kwa one of the person ambaye nisio mwongo, yani nifanya niingie kwenye hii industry ya mchizi. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Ni kweli. Lakini pia unaweza kutuambia ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika hiyo tasnia yako ya
Ya, mimi sijabahatika kupata mafanikio mengi ila na machache.
kwa nini?
Mfano sisi kwa mimi upande wangu mimi mafanikio ambayo nimeyapata kupitia sanaa, kwanza kupata rasilimali watu.
Yeah.
Mfano naweza nikaa nipo home leo sasa hivi, lakini nikapigiwa tu simu sehemu fulani, njoo ufanye kazi.
Oh, okay. Ndio.
Yaani without casting, without nini, njoo. Lakini sio mafanikio. Mafanikio nilopata mimi ni kuwa balozi. Mimi nina ubalozi wa aina mbili. Mimi ni balozi wa Candyland Zanzibar, pia ni balozi wa Black Fox, no, so Zanzibar.
Yes.
Au pia ni watu ambao wanafanya nao kazi kimkataba, ambapo kila inapofika mwezi inabidi tulipane. Unipata? Yeah. Lakini pia napata faida nyingi kupitia movie. Mfano hapo Nita Gabo, Roy njoo, inabidi ushoot labda scene 4 hapa, nitakulipa kiasi fulani, labda masaa fulani.
Ndio.
Yaani ni moja kati ya mimi naona mafanikio. Kwa sababu kuna mtu Gabo anamuona kwenye TV Natamani hata pige naye picha, lakini sina kukutana naye, tuna share story.
Kawaida tu.
Yaani kwamba sema watu mimi naona ndio kwangu faida sana kupata watu, kwa sababu unajua hata pesa ipo kwa watu.
Ndio.
Kama ongea na mtu upate kitu
Okay. Ama ni kitu gani ambacho kinakuhamasisha?
kwenye fashion.
Yeah.
Mimi kitu kinachonihamasisha kwenye fashion ni kuona baadhi ya watu wanaendelea vizuri, wanapata mafanikio kupitia fashion. Ni kitu ambacho kimenisukuma. Mfano kwa boys wako wengi, na ningependa kuzungumzia kwa boys labda no, kwa boys wapo, lakini kwa wasichana nahisi wanafanya vizuri zaidi.
Ama ni changamoto gani pia, kwa sababu tunaona katika mafanikio hapakosi changamoto. Ama ni changamoto gani ambazo unaweza ukazipata, aidha umezipata pale na umeweza vipi kuzikabili?
Changamoto ambazo zipo na zinaendelea kuwepo zipo nyingi, naomba nitaje kama tatu.
Ndio.
Challenge ya kwanza ni government supports.
Ndio.
Unajua serikali yani ni ngumu sana kusupport sanaa. Kama unataka nikuaminishe, mimi tangu nifike Zanzibar nishashuhudia kuona tamasha la wasanii.
Ni kweli.
Katika tamasha la wasanii pia kulikuwa na rafiki zangu akina Dayo, wale akina nani, nilishiriki nao nikaenda tuka perform, nilikuwepo nakumbuka hiyo siku.
Ndio.
Lakini sija kusikia Zanzibar labda kuna tamasha la fashion labda kutoka serikalini wamewekeza hela yao lifanyike kwa ajili ya fashion. Serikali kama serikali tu sijai kuona. Kwa hiyo ni moja kati ya challenge kubwa, kwa sababu wewe kama unafanya kitu baba yako akusaidii, unahisi una kitu gani? Unataka kufanikiwa utatumia nguvu nyingi.
Ni kweli.
Umeona? Angalia nchi zetu kama Dubai, Marekani, modeling ni part. Yaani watu ambao wana support, wanawekeza hela zao.
Ndio.
Changamoto nyingine pia inatokea na sometimes nikiwa online.
Yeah.
Unakuta mtu anakucheki labda kuna kazi. Ndio tushoot, anakutumia ni kila kitu. Ukifika location unakuta hamna kazi.
Ndio.
Kuna vitu vingine vya ajabu sana. Umeona? Kwa hiyo ni one of the challenge ambao mimi nakutana nazo sana sana hizo.
Okay. Wewe kama kijana tunaona na una umri ambao ni mdogo sana na vyote hivyo umeviweza kuvifanya. Je, unatoa ushauri gani kwa vijana wenzako, kwa sababu pengine unakuta kijana kama wewe anajishughulisha na tasnia kama hiyo ambayo ndio jishughulisha wewe, lakini hajafanikiwa kufika pale wewe ulipo, anakwama. Unawashauri nini?
Mimi naomba niwashauri na pia wanisikilize sana. Kwa sababu unapozungumzia fashion, unapomwambia mzazi nataka niwe modo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mzazi unapomwambia nataka niwe modo, modo watu wanachukua kama sehemu ya wauni.
Ndio.
Mimi namtia mtu moyo au natia moyo vijana wasiogope kufanya kazi ya fashion, kwa sababu mimi naamini hata ile kitu ukiambiwa kufanya una two choices, yes or no, si ndio?
Ni kweli.
Ikitokea mtu anakufuata labda kwa habari zake out of kazi, ni wewe chaguo lako tu mwenyewe, yes or no.
Kuchagua kutaka ama
Kwa hiyo mtu sky and don't listen to nobody. Kama unaamua kufanya kitu ifanya. Kwa hiyo mimi natia moyo fashion industry na hela, wewe kujibrand na kujiamini, usimsikilize mtu kuna nini kuna nini.
Ndio.
Do your shit.
Shukran sana mtazamaji wa VOP Online TV. Tulikuwa na msanii ambaye ameshiriki katika tamthilia ya Mawio, lakini umepata kujua ni namna gani ambavyo alikuwa akijishughulisha na kazi zake. Lakini nikwambie tu usikose kufuatilia Talk to Me. Nikwambie tu mimi naitwa Ashley, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii YouTube, subscribe, lakini pia usikose kushare.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.